Baraka za Bwana zinalenga maendeleo na ufanisi na ukuaji na ustawi wa mwanadamu katika nyanja zote za maisha. Maana anasema mimi nimewabariki, na ninapowabariki, jambo la kwanza mkazae na kuongezeka. Anaposema mkazae na kuongezeka, anasema ninatoa baraka za watoto, ninatoa baraka za mali, ninatoa baraka za kupanuka, kupanua wigo wa maisha. Mahali nilipowaweka, Mungu ameleta kipaji ndani yako cha baraka ya kuongezeka, kuongezeka kiafya, kuongezeka kifamilia, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kwa kukua. Mungu analeta baraka za nyanja zote za maisha. Mungu anatoa mamlaka pamoja na baraka zake. Ndio maana Bwana anasema baraka za Mungu sio za maneno tu. Baraka za Mungu si za maneno, bali zinaambatana na mamlaka. Bwana akitoa baraka, anaambatanisha baraka zake na mamlaka ya kutawala vile alivyoviweka. Hii ikionyesha kwamba baraka anazotoa Mungu zina sifa ya kiungu, maana Mungu ndiye mtawala na anatoa mamlaka ya utawala kwa mwanadamu. Baraka ambazo Mungu anatoa zina sifa za kiungu ndani yake, na ndio maana Bwana anatuambia anapotubariki anatupatia na mamlaka ya kubariki. Kwa hiyo zina sifa za kiungu za utawala. Baraka za Mungu zinahusisha urithi wa uumbaji wote. Mungu aliumba ardhi, Mungu aliumba wanyama, Mungu akamwambia mwanadamu, katika hivi vitu nilivyokupa ninakuweka uvitawale, upate kuongezeka kwa kutumia vitu nilivyoviweka.